Kwanza tuwapongeze Watanzania wote ambao wamekuja uwanjani leo kuisupport timu yao, pamoja na yote ambayo yanazungumzwa yanatokea, mwisho wa siku sisi ni Watanzania, na inapokuja swala la Tanzania tutakiwa tuwe wazalendo kuwa mbele kuisupport timu yetu. Mechi imekuwa nzuri, tumegawana vipindi. First half hatukucheza vizuri sana, second half tumecheza vizuri, tumejaribu kupush zaidi, lakini bahati haikuwa upande wetu. Naamini yale ambayo ni mapungufu walimu wameyaona, watakwenda kuyafanyia kazi. Bado kuna mechi nyingine mbele za kucheza, mbili za nyumbani, tatu za ugenini. Kwa hiyo jumla bado mechi tano. Kwa hiyo bado nafasi yetu ya kufuzu kwenda AFCON 2025 iko wazi.
Kama kocha sasa utumie leseni yako C, mapungufu gani ambayo umeona katika mchezo wa leo ambayo yamekukosesha?
Hamna mapungufu, hamna mapungufu, hamna mapungufu. Ni mchezo tu, kuna siku unakataa. Mnataka nini nyie? Hamna mapungufu, hamna mapungufu. Ni mchezo unakataa tu, siku unapanga mambo yanakuwa yanakataa. Kwa hiyo tuwapongeze wachezaji wetu, tuwapongeze benchi la ufundi. Naamini tuna mechi mbele hapo ya wale Guinea, tutakwenda kuwapiga kwao. Inawezekana. Tumefeli hapa tukaenda kuwapiga kwao.
Tumzungumzie Mudathir haya basi, baada ya kuingia ameonekana kubadilisha sana
Haina
Zungumzie timu mzima shekhe, wameingia Mudathiri, kaingia nani yule Pascal Msindo, kaingia nani sijui nani mwingine yule Waziri, wameingia watu wengi, wamebadilisha mchezo.
mchezo.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa leo haikuwa tu siku yetu nzuri, tumecheza vizuri, haikuwa siku yetu nzuri.
Nani unampa nyota wa mchezo labda kwa upande wa Taifa Stars?
Mashabiki waliokuja leo hawa ndio nyota wa mchezo, wamekuja leo, wameitika na wameisupport timu yao, wanaondoka nyumbani. Hatujapata matokeo yale ya ushindi, lakini tumetulia, tunakwenda kuomba Mungu, tujiandaa na mechi inayofuatia.
Wasiwasi wao ni kwamba aina ya timu kama Ethiopia ambayo pengine tungekuwa na nafasi ya kujifunga kuliko
Ethiopia ni wabovu kweli. Ethiopia ni wabovu kweli, na hiyo sio kwa maoni yangu, ni kwa maoni ya renki za CAF zinazoonyesha. Kwenye hili kundi Kongo ipo juu, Guinea iko nafasi ya pili, sisi ya tatu, Ethiopia iko chini. Kwa hiyo unaposhindwa kumfunga Ethiopia nyumbani, lazima wachezaji, benchi la ufundi waende kutafakari zaidi, kwa sababu kwenye kundi letu huyu ndio mtu ambaye alikuwa anaonekana kwamba unaweza ukapiga makonzi ya utosi ya kutosha tu, lakini ndio hivyo, imekuwa football, wameweza kucheza vizuri, wametuzuia, wamepata alama moja, tena kufunga kwao.
Hapo tulipata ugumu sasa, kama walioko chini tumemshindwa, hao wengine
Mpira unadunda. Sasa sisi ndio tunapendaga hivyo.
Na wachezaji wengi waliocheza leo wanacheza ligi ya kwao tu, ligi ya ndani, tofauti labda na wachezaji wetu sisi ambao wanacheza
Ligi ya ndani. Mimi nafikiri mechi inayofuatia, maana sasa mtaenda kuchambua mechi inayofuatia, kaka yangu Medi Morocco aite nani, Samatta awepo na Msuva awepo wote.
Wote tuwepo, kuna kitu kitaongezeka.
Tuwepo wote. Unazungumza experience kaka hapo. Ukimzungumza Mbwana Ali Samatta unazungumza experience, ukimzungumza Simon Msuva unazungumza experience. Watakuja kuongeza experience yao kwenye mechi za ugenini, tutafanya vizuri. Kuna vitu vidogo vidogo tu vya kuboresha na mimi tutafanya vizuri inshallah.
Kwako wewe binafsi umeanza mashindano haya na kupata alama moja nyumbani. Kwa namna fulani unakata tamaa ukiangalia wachezaji walioingia kama kina Kongo.
Hapana, sisi tumefuzu wapi kule Ivory Coast tuliharibu nyumbani mechi ya kwanza, hamna sahau. Sisi ndio michezo yetu hii. Tunaanza kusuasua tunakumpiga mtu kwake. Sisi ni mambo yetu haya. Kwa hiyo msio na wasiwasi.
Licha ya Kongo kuna baadhi ya kama kina Mayele wanatamani sana kukutana na sisi.
Nani?
Mayele, Fisto wanatamani sana kukutana na sisi wakienda.
Hata sisi tunawatamani na wao vile vile. Yaani sisi tumecheza leo hivi haimaanishi kwamba ndio tumemaliza. Ni hatua ya makundi, bado michezo mitano kwa nafasi ya kuimprove. Tutakaa sawa. Kwa hiyo waandishi, mna maoni gani? Mbona kama tunatui sisi, nyie mna maoni gani kama Watanzania?
Kama Tanzania
Sisi tunakuamini kama
Au sio bwana? Na nyie waandishi mna maoni gani kama Watanzania? Mnashauri vipi?
wewe kama mwandishi mwenzetu na upo kwa niaba yetu.
Hamtaki kuongea?
Kwa niaba yetu kwa
wewe kama kocha tunakuamini.
Wewe ushaongea kwa niaba yetu.
Basi tunawaomba mjiandae na safari, tunakwenda Guinea, tunakwenda kushinda ugenini. Tusemeni inshallah.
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 Imetamatika, lakini sio bahati hamjapata matokeo. Ilikuwa ugumu kiasi gani kuwakabili Ethiopia?
Nafikiri tulikuwa tupo tayari kwa sababu ya mchezo na tunajua dhumuni la kucheza mechi kama hizi, lakini nafikiri ni bahati na tumetengeneza nafasi nyingi tumeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo tutaangalia mchezo unaokuja na mimi tutapata matokeo ya ushindi kutokana na maandalizi ambayo tunaenda kujiandaa.
Umekuwa mmoja wa wachezaji ambao leo wamemaliza mchezo kwa dakika 90 ukicheza eneo la kiungo, lakini ubunifu katikati ulikuwa mkubwa, japo mapambano yalionekana. Kweli kwamba mlizidiwa katikati ya kiwanja ama kuna kitu ambacho kilikuwa sana?
Na nafikiri watu wanakopo juu wameona na walimu na sisi tuko uwanjani, sidhani kama tuna muda mwingi sana kufikiria kitu kama hicho. Kwa hiyo tunarudi tena kwenye camp na tuangalie mechi na tutajua tutajifunza vipi kutokana na mchezo ambao tunaenda kucheza mbele. Lakini kuzidiwa au kutokuzidiwa siwezi kujua moja kwa moja, lakini Nafikiri tumefanya kadri ya uwezo wetu na tuna imani tutaenda kufanya vizuri katika mchezo mwingine. Uliza. Uliza.
Ni ngumu kiasi gani kuendea mchezo ya
Tunajituma, tutafanya vizuri, au sio?
Dismas.
Kama ulivyoona tumeanza game yetu ya kutafuta kufuzu kwa ajili ya mashindano ya AFCON. Tumeanza nyumbani. Nafikiri kila mtu ameona game ilikuwa tough, tumetengeneza nafasi lakini tumeshindwa kuzitumia na hatimaye tumeweza kupata sare. Kwa hiyo kikubwa tuna game nyingine ambayo tunaenda kuchezea Ivory Coast. Tutaenda kusikiza walimu wetu kuhakikisha kwamba game yetu inaenda kufanya vizuri na tunaweza kupata alama tatu.
Leo mchezo dakika 90 ndio tulikuwa kupata goli. Lakini ilikuwa ni mfumo wa mpinzani ambao mnacheza naye ama kuna kitu ambacho kuna kilikuwa sawa?
Kwa kuangalia tunaweza watu wakawadharau Ethiopia, lakini kiukweli wamebadilika. Kwa hiyo kikubwa sisi kama wachezaji tulipokea yale maelekezo ya walimu wetu kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu, lakini imeshindikana, tumepata alama moja. Kikubwa ilikuwa ni kupata alama tatu, lakini kwa alama moja kwa mashindano kama haya kwa ajili ya kutafuta kufuzu pia ina umuhimu wake. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumepata alama moja. Kikubwa tunaenda kuangalia mechi yetu ambayo inafuata ambayo tunaenda kuchezea Ivory Coast kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu.